Katika maisha yako umezungukwa na marafiki wa aina nyingi. Kwa hiyo kuna marafiki ambao kama utashirikiana nao ni lazima tu utafanikiwa kwenye maisha yako, lakini pia kuna marafiki ambao kama utashirikiana nao ni lazima utashindwa kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini kuwachagua marafiki ambao unapaswa kushirikiana nao katika maisha yako. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kuzifikia ndoto zako ama kuyafikia malengo yako. Lakini siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu aina nne za marafiki ambao unapaswa kuwaepuka katika maisha yako. Aina ya kwanza ni marafiki wanaokuvunja moyo mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona katika maisha yako umezungukwa na marafiki ambao wanakudharau, umezungukwa na marafiki ambao wanakuvunja moyo mara kwa mara, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa kwenye maisha yako, kwa sababu kadiri wanavyozidi kukuvunja moyo ndivyo ambavyo wanasababisha wewe uanze kujiona ustahili, wanasababisha wewe uanze kujiona ni mtu usiyefaa na mtu usiyestahili. Matokeo yake unashindwa kuzifanya shughuli zako na unashindwa kufikia malengo yako, kwa sababu unajidharau, una ndani yako unakuwa muoga na unakuwa na uoga mkubwa sana katika moyo wako. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta unashindwa kuzifikia ndoto zako. Aina ya pili ni marafiki wanaokusifia pale unapokosea. Ukiona una marafiki wa aina hiyo, basi hao marafiki waepuke sana, kwa sababu watasababisha kosa dogo kufanya kwa ukubwa. Kwa sababu rafiki wa kweli anapoona unakosea anafanya juu chini kuhakikisha anakurekebisha ili uweze kutokosea tena na ufanye kazi yako kwa ubora na kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini rafiki mwingine ambaye hapendi kuona wewe unasogea mbele, ni lazima tu anapoona unakosea anakusifia ili ukosee tena, ili ukosee zaidi, ili ushindwe kufikia katika ndoto zako. Kwa sababu unapokuwa unafanya kosa kubwa, basi unaweza kusababisha madhara makubwa katika kazi yako, unaweza kusababisha madhara makubwa katika maisha yako. Na rafiki wa aina ya tatu ni marafiki ambao hawapendi kujishughulisha katika mambo yao ama katika kazi zao. Kwa ukiona umezungukwa na marafiki ambao ni wavivu, umezungukwa na marafiki ambao hawapendi kujituma katika shughuli zako, watakuambukiza hiyo tabia na wewe utajikuta unashindwa kufanya shughuli zako na unashindwa kusogea mbele. Kwa hiyo ukiona na marafiki wa aina hii waepuke ili uweze kuzifikia ndoto zako, kwa sababu ukiwa ni mvivu itakuwa ni ngumu sana kuzifikia ndoto zako. Kwa hiyo ili uweze kuzifikia ndoto zako unahitaji kujituma na kuwa na bidii katika shughuli zako. Lakini siku ya leo nimekupatia aina tatu za marafiki ambao unapaswa kuwaepuka. Kwa hiyo ukiona umezungukwa na marafiki wa aina hii, basi waepuke. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mungu akubariki.